Selous TV, tupo pamoja.
Jamani mimi ninalia, jamani ninalia hatari. Jamani mimi ninalia kwa shida niliyoipata hii. Mpaka lini Mwenyezi Mungu ninasema ameniumba kwa ajili gani? Afadhali ningekufa moja kwa moja nisingeonekana duniani kuliko tabu kama hii. Mimi nimetoka, yani nilikuwa mpokeaji wa TASAF. Nimepokea awamu mbili. TASAF kuna miaka 5 mimi sijapokea hata shilingi 100. Haya, mwenzangu ndio yule pale, hali yake sio nzuri. Mjamzito. Je, hospitali itakuwaje? Wakubwa na waulizeni hilo. Nitapata wapi hela kuingilia hospitali?
Mkurugenzi mkuu wa TASAF, hakikisheni kwenye uhakiki unaokuja huyu mwenye ulemavu ahakikiwe, na kama ana vigezo aingizwe haraka sana kwenye mpango wa TASAF. Asiendelee kuachwa, kwa sababu kama ana vigezo, ukiachia mbali ulemavu wake, lakini kama ana vigezo aingizwe. Na naomba niwaambie, kuna watu wengine wana ulemavu lakini sio maskini, ndugu zangu. Ila huyu kama ni mtu mwenye ulemavu na ana umaskini, ana sifa na anastahili, ataingia. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa ni mtu mwenye ulemavu lakini uwezo wake ni mkubwa, sio lazima na yeye awe ni mnufaika wa nini? Awe ni mnufaika na mlengwa wa kwenye TASAF. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi wa wilaya ya Tunduru, mwenyekiti, toeni elimu kwa wananchi. Kinachoonekana hapa, uelewa wa utaratibu wa TASAF kwa wananchi bado ni mdogo. Watu hawajui. Wasipojua mtawaumiza wananchi bila sababu.
Selous TV, tupo pamoja.